Mke wa mtu ni dharau. Acha dharau kwenye ndoa. Dharau inaua. Dharau kwenye mume inaua. Dharau kwa jirani inaua. Acha dharau. Biblia imekataa. Walikufa watu, mimba ziliharibika kwa ajili ya dharau. Unapotembea na mke wa mtu, unapotembea na mume wa mtu, ni dharau. Acha dharau. Dharau ni mbaya. Ndoa inaheshimiwa na watu wangapi? Yaani watu wangapi? Yaani usipoheshimu ndoa yako ukaanza kujiharibia maisha, umekuwa ni dharau, na dharau inaua. Unamfanya Mungu ashindwe kukaa katikati yako. Unalifanya kanisa lishindwe kutengeneza mazingira vizuri. Inafanya kanisa watu washindwe kuamini, waseme hili kanisa la namna gani? Kwa sababu ya dharau. Umedharau mwili wako, umejidharisha kwa mtu yoyote tu, unaamua ufanye unavyotaka. Yaani kama unavyokunywa pombe ni dharau kwenye huo mwili. Ninaona kesho kutwa tutakuwa na sherehe hapa, nitaona atakavyofanya wengi. Wengi watakunywa pombe, wengi watacheza muziki, hamtajua ni ninyi ambao mko mnaimba leo hapa. Na nitataka habari zenu nizijue, hata nikiwa kule nitazijua zote. Fanyeni sherehe zinazomtukuza Bwana. Haleluya. Nitazitaka na nikizikosa Yesu atanipatia. Fika mahali uone unafanya nini wewe na Mungu wako. Yaani vile ulivyo wewe, vile ulivyoonekana hapa ndivyo unapaswa uonekane katika maisha yako. Na watangazia hivi ambavyo mnafanya leo, mnafanya agano na Mungu wenu, mmejitangaza kwenye ulimwengu wote ya kwamba ninyi hivi ndivyo mlivyo. Mtakavyobadilika leo uko kwenye pombe, wanajua wanakujua. Mimi nashangaa nikienda mahali wananiambia tunakufahamu. Hata huyu alishaambiwa muda fulani, mimi nakujua sana ukipita pita tu. Sasa kumbe wewe unajua ukipita pita unajulikana. Si ulishaambiwa wazi muda ule, au ni uongo? Unatuna ukipita pita sasa. Nimepita pita wapi wewe ukanijua? Wewe humjui mtu, anakuambia ninakufahamu unapita pita. Sasa kama unapita pita kwa tofauti zingine inakuwaje sasa mzee wangu? Kwa hiyo vile unavyoonekana leo na utakavyoonekana kwenye mkanda ndivyo ambavyo hata uende Tanga, sema Tanga hawanijui, uende Mwanza, Mwanza hawanijui. Kumbe picha imeshaenda siku nyingi, wameshakuona ukiimba, na bahati nzuri hukubadilika, ulivyovaa ni vile, sura yako ni ile ile, haijaenda zaidi sana. Pengine umejiongezea kichwa kikaweka mtungi kichwani, unajua mwenyewe, pengine ndio kisura ni ile, anasema huyu ndiye. Kwa hiyo ulimwengu wote watawaona, wakuona leo umebadilika, wanashangaa. Acha kudharau kazi ya mikono ya Mungu. Haleluya! Mungu aliyekuweka hai, Mungu aliyeniweka hai, huyo ndiye anataka utembee pamoja naye. Kwa nini ulete maafa nyumbani kwenye ndoa yako? Kwa nini ulete shida nyumbani? Kwa nini ukoseshe amani nyumbani? Kuna jambo gani gumu ambalo Bwana haliwezi? Jambo gani Bwana ambalo haliwezi? Anaweza kila kitu. Yaani wewe tu ni kwamba haujadhamiria kuishi mikononi mwa Bwana, haujaamua kutembea pamoja na Bwana. Haya mambo ya hii dunia ni ya kupita tu haya. Haya ni ya kupita tu. Haya ya kupita. Yaani uzuri wote wa dunia huu ni wa kupita. Yaani hata ujifanye uko mzuri kiasi gani, lakini hutamfikia Sara, hamna. Sasa kama nchi yote wametetemeka kwa ajili ya Sara, wewe utamfikia Sara? Jipambe unavyofanya, hangaisha unavyofanya sura, lakini bado ni ule ule. Huna cha ziada. Acha kujidharau. Na Biblia anasema mtu yeyote asiudharau ujana wako. Yaani wewe kwa Kristo ni kijana na unapaswa uishi vizuri. Yaani nakukumbushia tu, mtafanya sherehe lakini zifanyeni kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Hayo unasema kama kiongozi wa dini, kama mchungaji. Mimi sitakuwepo, lakini Yesu atakuwepo. Na yeye ndiye atakayehudumu. Utakavyocheza yeye ndiye anayekutwist. Utakavyoruka yeye ndiye atakayofanya. Utakavyoshangilia wewe utaendelea kubaki mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Utakavyokula yeye ndiye anaangalia. Na Biblia imesema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote fanyeni kwa utukufu wa nani? Utukufu wa nani? Wa Bwana. Aha. Fanyeni kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Unapokula, unapokunywa. Sherehe ya siku moja iligharimu kichwa cha mtu, Yohana Mbatizaji. Sherehe ya siku moja tu. Siku moja tu. Sasa wewe unafika mahali useme hapa na kufa. Siakataza. Yaani hapa fanyeni unavyofanya kwa sababu ni mtu mwenyewe anavyotaka. Mwili wako umekushawishi.
Kama hapa umenyoshwa na malaika, kule utanyoshwa na shetani. Sawa, haina shida. Sasa ukae mkao ulio bora. Dharau. Narudia, dharau katika ndoa, dharau katika maisha yako, dharau katika mwili uliokuwa nao. Usidharau mwili wako.